Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Makipa wa Tanzania wengi sana hawaendi nje, na hii hawaendi nje sio kama hawataki, nadhani kwanza wanakosa kupata wale masponsa wa kuwafanyia connections za kwenda nje, yani katika hizi nchi za Afrika au kwenda Europe, ile mpaka mumpate agent ndio akusikia mipango kwenda kule. Sasa hiyo nadhani kwanza wanakosa wa ma agent, na kikubwa nachokijua mimi kwa uzoefu wangu kwamba hapa Tanzania sisi watu wanakuwa hatuna watu wanakuwa wanaishi nje waje na TV zao au video wawashuti wale magokipa katika game wanazocheza, alafu waende wakatafutia soko nje. Sisi watu hao hatuna. Moja. La pili, sisi lingine linakuwa linatugomba kwamba hapa makipa wetu wengi tunawapata kutoka kazi mechi za ndondo. Mechi za ndondo sio mbaya, isipokuwa wanakuwa hawana ule mwendelezo wa kufundishwa goalkeeper. Ona how to catching the ball, how to narrowing the angle, kunarrow angle, kupunguza goli, alafu saa nyingine open your eyes, communication. Kwa hivyo tunakuta kwamba goalkeeper hakomandi timu yake. Unajua goalkeeper, kwa sababu goalkeeper the part of the coach, ni sehemu kama mwalimu, anatakiwa saa zote akiwa katika kwenye game anaongea kuicommand defense, kwa sababu mistake inatokea moja kutoka kwa defense, basi ujue kabisa ni goli. Lakini kwa sababu defense wenyewe kwa wenyewe wanasaidiana, lakini kipa wewe kama ukiwa umelala, basi anayekusaidia wewe ni nyavu, na ukishaingia kwenye nyavu tayari ushafungwa. Sasa makipa yetu wanakosa record za walikotokea chini, wenyewe wanaitwa basic, hawana msingi kwamba goalkeeper afundishwe goli lina njia ngapi na mpira kutoka kushoto au kutoka kulia, kipa akae vipi, na shuti likipigwa kiki asingoje tu piga mikononi, taka mikono aombe ule mpira kama anaupokea. Sasa ndio maana makipa wengi wakidaka hivyo wanatema, sababu ule mpira unampiga mkononi. Unajua kuta kwamba makipa wanakosa kuna vitu 12 kwa kumwekea msingi goalkeeper kuanzia kwenye training na kwenye friendly match kabla ya kuingia katika ligi match, wanakuwa hawapewi vitu vile. Hayo ndio maana unakuta kwamba inakuwa matatizo. Mimi baada ya kufanya fanya kazi labda muda mrefu ya kukochi hizi timu za mikoani nikaona masharti mengine nayo yanakuwa magumu, kwamba unapewa timu lakini unaomba timu yetu isifungwe wala isitoke draw. Ninachojua mimi katika kitu kizuri cha kumwambia kocha kwamba sio kupa timu katika nne bora tuwemo, tunakupa timu sio katika ile nafasi ya kwanza au ya pili tuwemo, lakini haiwezekani kwamba sisi tunakupa mechi lakini timu isifungwe wala isitoke draw. Sasa nikaona hayo mambo magumu. Kwa hivyo wao wanakuwa wanasimamia hizi timu wao, mimi naamini kabisa wanakuwa hawajacheza mpira katika kiwango cha juu. Mimi nimecheza national team miaka 10, nimefundisha timu ya taifa miaka 10, niko na Poulsen, niko na Poulsen, niko na Maximo, watu wote wanajua. Nimekaa Yanga miaka 4, Yanga wamechukua ubingwa miaka 3, mwaka mmoja ndio wameshinda ushindi wa pili, ndio nimetoka mimi. Lakini sasa tangu baada ya kurudi nikaona kwa nini nipate tabu ya kutaka kuajiriwa tu sana kama hivyo, watu wameshashindwa mimi kukaa na mimi kufanya kazi na mimi, basi mimi nishafundisha timu nyingi, nimepandisha daraja.
usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.